Yes, bana, mambo vipi? Na imani uko poa kinoma noma. Sasa kuna mshikaji mmoja jina yake anaitwa Farel. Huyu mchizi bana, yani anakaa nyumbani kwa mshikaji wake na mshikaji wake anaitwa Eric. Tutakuja tumuone hapo mbele. Sasa huyu mchizi Farel mwanangu, yeye ana kisasi kwa wanawake wote, maana muda si mrefu mwanangu alitoswa na demu wake na alinyooshwa kinoma, alipewa mtoso huo noma sana. Sasa akasema sasa mimi nalipisha kisasi kwa wanawake wote. Kwa hiyo kila mwanamke akipita mbele ya macho yake yeye anaye mwanangu anawanyoosha kinoma, ni kula vitu vitamu afu anawafukuza tu, hakuna huruma yani. Du, noma sana mapenzi, mapenzi noma sana. Haya, huyu dem kashatoka naye, afu baada ya kutoka naye kesho yake asubuhi babu sikamtimua, umeona kamtimua. Basi demu analalamika sema no way out. Ile anatoka nje hivi anakutana na mzee Eric, huyu hapa ndo mwenye nyumba, anaingia pale nakuta demu anaondoka na alalamika kinoma, sema ndo hivyo babu, no way out. Demu huyu anasepa, Eric anamfuata mpaka kule Farel kule juu kwenye chumba chake, afu anaanza kumuuliza oya, vipi mwanangu, mbona issue hizo, mbona hivyo mwanangu, sasa ndo maisha gani, inabidi ubadilike. Ah, Farel hataelewa, anamwambia sikiliza, hawa wanawake hakuna kuonea huruma, ni kuwanyoosha tu. Wao si walijidai, mimi niliwekeza sana kwa mpenzi wangu aliyepita, niweka pesa, muda na kila kitu. Sasa ngoja, si walijifanya wajanja, ngoja mimi nitawanyoosha. Du, sema Eric anasikitika tu, no way out mwanangu, jamaa ameshaamua. Haya, siku mbili zinapita hivi, kuna dada mmoja mrembo kinoma, pisi moja ya kwenda sana, anaitwa Pearl. Umeona anatoka zake safari hapa, ameletwa na mchizi mmoja anaitwa Jason. Umeona sasa Jason na Eric ni washikaji, afu Jason pia na Farel pia ni washikaji, kwa ni washikaji watatu hivyo wanaelewana kinoma. Haya, Pearl ametoka zake Ulaya nini, amefika hapo kwa brother yake kuja kumpa haya, anapokelewa vizuri, anaingia ndani, sema anapiga story, wanafurahi kinoma, sema akiwa anaondoka hivi Jason anamcheki kinoma yani, umeona huyu mshikaji huaga anamuelewa kinoma huyu dem, umeona anamtaka, umeona siku moja nini afunge naye ndoa. Jason mshikaji mmoja hivi ametulia tulia, yani anaga papala, umeona. Sasa Eric kuona vile anamwambia we, acha ujinga wewe, nitakuua yule mtoto wa kike wa kwetu mmoja tu. Hey, fuata utaratibu mzee wangu, sije kakupasua kichwa. Iko anacheka kinoma basi, na siku zinaendelea. Ha, Jason sasa kusikia vile inabidi ajitahidi, umeona hajitahidi mwanangu, anamtoa mtoto nini out nini hapo, ametoka out na anamleta mpaka nyumbani pale. Sasa Jason anajitetea pale, anarusha mistari labda Pearl atamuelewa wapi wapi, afu dem kama muelewi elewi hivi, umeona anataka kumkisi dem, anakwepesha mdomo, ah, sijui ni nini yani. Basi bana, anaingia mpaka ndani, maisha ndo yanazidi kuendelea, umeona. Haya, kesho yake asubuhi Pearl anaamka mapema kinoma, anamwandalia brother yake breakfast wapate kabla ya kwenda kazini. Sema Eric anaogopa kuchelewa kazini, kwa anapiga pale huko amesimama, noma sana. Sema akiwa anakula hivi, Pearl anamuuliza hivi, brother, sorry, kuna rafiki yako mmoja anaitwa Farel, yuko wapi? Mbona simuoni anakuja kunywa chai? Eric anamwambia bwana, huyo Farel anajielewa mwenyewe, yeye apendage kutoka chumbani kwake. Kwa kama msosi yuko hapa, akishuka atakuja kula. Kwa kama vipi tulia, wanaagana pale, mchiza na sepa zake, umeona Sema baadaye hamna. Pearl anaona mbona hii msosi unakaa sana hapa, inabidi achukue msosi apeleke paka pale chumbani kwa nani? Kwa mzee Farel. Umeona mzee Farel yuko ndani kule, hataki kutoka, anagonga hodi pale, mchizi kanaitikia ndani, weka hapo chini chakula, mimi nitakula tu. Umeona jamaa hataki kutoka kabisa yani. Umeona bana. Haya, Pearl inabidi aweke chakula pale chini ya sepe zake. Baadaye akirudi kuangalia mchizi kama amekula, mchizi ameshapiga msosi mapema afu kaeka vyombo pale nje. Umeona Demu anachukua vyombo sema anaondoka zake. Basi anafurahi kwa sababu mchizi tu amekula kile chakula. Umeona Jason naye hataki kukata tamaa mwanangu. Asubuhi hapa kamletea watu wamebeba maua pale na nini, anakuja kumsurprise mtoto. Mtoto kutoka nje anashangaa tu, umeona Anashangaa, anaambiwa ah bana, mimi nilikuwa nimekumisi tu ndo maana nimekuja. Noma sana. Dada watu wanashangaa, sema hana namna, inabidi tu akubali kishingo upande nini, waingie ndani afu maisha yazidi kuendelea. Haya, ila usiku ukifika, Pearl akiwa anatoka out lazima apite pale chumbani kwa Farel, anapiga pale na gonga hodi afu anamuuliza Farel, vipi umelala? Natoka out. Mshikaji huko ndani anaitikia nenda tu. Demu anamshtua kinoma, sema nikuletee nini? Sitaki. Ah, sema basi mimi nitakuletea pizza. Umeona yeye demu kama anaforce mazingira hivi. Haya, ngoja tuone. Basi siku moja Pearl yuko nyumbani pale anacheki movie nini usiku, katulia mwenyewe sebleni kidogo, mlango na gongo kwenda kufungua, kaka jambazi huyo hapa. Oho, shughuli. Mchizi anataka hela, lete hela. Kaka jambazi, samani. Kelele nyingi pale, demu analia. Umeona kuforce force kidogo kwa nyuma, mdogo mdogo, mwanangu Farel huyo hapa yuko na mbao pale, kamchapa kaka jambazi kishingoni, kapoteza fahamu. Kaka jambazi hoi chini pale, umeona kadada kakatulia pale, mchizi Kapiga simu polisi, polisi wakaja akambeba. Sasa mzee Farrell akamwambia dada, sikiliza sasa Pearl, unaweza kwenda kulala hapa, kila kitu kiko sawa. Hii, naogopa, naogopa. Muona kanamkumbatia pale tena naogopa. Sasa mchizi Farrell akafikiria, akasema sasa nifanyaje kweli? Muona ikabidi amchukue Pearl apande naye mpaka kule chumbani nini, chumbani kwa mzee Farrell, wakakaa pale kitandani, kamkumbatia. Kadem kamemkumbatia mwanangu, akataka kumwachia, kamemkumbatia kabisa pale. Sasa mchizi anashindwa kuelewa sasa nifanyaje? Umeona? Basi anambembeleza pale, sema baadaye anamwacha pale alale, anasepa zake anaenda sebleni. Demu akishtuka usiku anakuta Farrell yupo, anafuata paka kule sebleni, anazidi kujikumbatisha pale, anamkumbatia kinoma. Hasa inamuia vigumu sana mchizi Farrell. Umeona bwana? Sasa kesho yake asubuhi Pearl anampa taarifa nani? Mzee Jason, bana jana tulivamiwa na nini? Jason kusikia vile anaanza kumlaumu, sema sikiliza, ungenipigia simu mimi ningepiga simu polisi wakaja kukamatwa wale watu. Da, pole sana, lakini basi poa, haina noma kwa sababu kuna afya tele, maisha yanazidi kuendelea. Sema kama vipi, mimi nataka nikutoe out ka punguze punguze mawazo na stress nini, ili maisha yakae sawa. Demu kusikia vile anakataa, anasema hamna bwana, mimi niko poa tu, mimi najiamini, hamna shida kabisa yoyote. Umeona eh? Kesho yake asubuhi demu kamfulia nguo Farrell. Umeona, anamleta mpaka kule chumbani, anambia Farrell, nimekufulia nguo. Farrell ana mind kinoma. Wewe nani kakwambia unifulie nguo? Demu kamjibu, ase, kumbe ni handsome ukikasirika. Mchizi anasema acha ujinga bwana. Haya, poa. Akachukua nguo zake afu demu huyo kasepa zake. Noma sana. Sema huku kazini, mzee Jesse inabidi tu amfungukie mzee Eric. Ambaye bana Eric, kiukweli mwanangu mimi dada yako simuelewi. Inawezekana yule dada mimi anipendi bwana, sio siri. Nimejaribu kila mbinu kumshawishi lakini demu amekataa kabisa, anaonekana ni mimi anipendi. Mzee Eric anamwambia sikiliza wewe, mimi nitajibu kuongea naye, wewe usijali, wewe ni mdogo wangu na mimi nitahakikisha wewe ndio unayemuoa. Sawa bwana? Mimi nakufahamu rafiki yangu, tulia. Niachie mzigo wote, mimi ndo naelewa. Sawa bwana? Jason anakubali lakini shingo upande pale, no way out. Ya usiku imefika, Eric kweli mwanangu kamchukua mdogo wake kamweka pale chini, kamwambia vipi sasa? Mbona Jason mtu mmoja yuko poa kinoma, anampigia pande mshikaji wake. Mbona Jason mtu mmoja poa kinoma, kwa nini usimkubali tu nini tule pilau hapa maisha yaende, tushangilie nini maisha yaende. Dem kasema sikiliza, mimi kwa sasa hivi kujihusisha na mapenzi kwa kweli bado, alafu mimi ni mgeni bado sijamjua vizuri Jason, inabidi nimsome nielewe. Kwa hiyo sasa hivi niache kwanza nitulie, na mimi ni mtu mzima na maamuzi yangu. Eric anamwambia sikiliza we mama, unajua Jason unapoteza tu pale bahati, ni mtu mmoja ametulia kinoma noma. Umeona bwana? Sema demu haelewi. Umeona yani hamuelewi mshikaji. Haya poa. Basi siku moja mzee Farrell yuko sebleni pale na kula zake game. Umeona anacheza game peke yake nini, mara demu huyo hapa. Da, cheki alivyomvalia. Mwanangu noma sana, kakaa kwenye coach pale. Afu kaambia sikiliza, mimi nataka unifundishe kucheza game. Mchizi amsikilizi, yuko busy tu na game. Hey, demu kaamka nini kasimama pale mbele. Kasimamiwa na mtoto, mcheki mtoto figa hilo baba ni hatari. Ambia sikiliza, mimi usiponifundisha sitoki hapa. Kwa kama vipi unifundishe? Mchizi kamwangalia juu mpaka chini nini, kaambia kaa hapo, kaanza kumfundisha pale. Umeona mchizi alikuwa amenuna kinoma, kamfundisha pale, then wakaanza kucheza wote, wamecheza pale. Baada ya muda game ni kama linawanogea hivi. Umeona hiyo, wanaanza kucheka sasa pamoja pale. Demu anafurahi kinoma, Pera akili zimeshamruka nini. Umeona mchizi naye wanaanza kunyang'anyana sijui zile padi nini. Yeah, michezo ishawashika akili hapa. Haya huku na kule, basi maisha yanazidi kuendelea. Demu ameshajua nini kucheza game, wanafurahi kinoma. Haya watatoboa kweli hawa. Haya siku moja mzee Farrell nini kavuta demu nyumbani pale. Umeona amekuja kumtembelea pale mzee Farrell. Kufika pale anapokelewa na nani? Na Pera. Sasa yule dada anajitambulisha, bana, mimi naitwa fulani, nimekuja kumtembelea Farrell, yupo ndani. Kaambia sikiliza, Farrell aliyopo wewe ni nani yake? Kaambia mimi girlfriend wake. Pera akasema mimi pia ni girlfriend wake, kwa hiyo ndio hivyo. Dada kusikia ni girlfriend wake kama ndi kinoma huyo, ikabidi aseleleke. Umeona? Sasa baadaye mzee Farrell anatoka zake ndani, anamuuliza pale Farrell, oya, kuna mtu alikuja kuniangalia? Ndio, kuna mtu alikuja hapa ila ameondoka. Kidogo simu yake inaita. Mzee Farrell kusikia vizuri, anaambiwa na demu, bana, mimi nimekuja hapo lakini yule dada ameniambia una girlfriend. Mchizi kusikia hivyo akaanza kumlaumu sasa nani? Akaanza kumlaumu Pearl. Sasa kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini watu wote unawafukuza mimi? Kwa nini wageni wangu mimi unawafukuza? Pearl akabidi amfungukie bwana mchizi. Akamwambia sikiliza bana, mimi nakupenda sana. Akamfungukia mwanangu kutoka moyoni. We mtoto cheki macho anavyokuwa, cheki anavyofunguka, afu macho anamwangalia we. Hata kama ni wewe, mimi mwenyewe lazima nikubali. Mzee Farrell anamwambia sikiliza bana, mimi kiukweli mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi. Kwanza wewe unampenda Jason. Demu akasema no, mimi hapana, simpendi Jason na sijamkubalia mpaka sasa hivi. Mimi nakutaka wewe. Ambia sawa, licha ya hivyo, brother yako Eric yangu kinoma mwanangu, akisikia mimi nawe tunatoka hatakubali, yani hapendi mimi sita kuingia kwaro na mshikaji wangu, mimi namkubali kinoma. Pale anasema sikiliza, mimi ni mtu mzima na uamuzi wangu, sawa bwana. Ile mchizi Kujitetea pale, sijui aseme nini, mara kalabonge ya kisi mwanangu mwa kwenye lips pale. Nakula hot kiss moja mpaka anaangushana kwenye kiti pale mwanangu. Kinachofuata ni vitu vitamu tu, watoto wakalale. Umeona? Mapenzi tayari yashawateka akili ya kila mtu ajielewi. Pearl ndo kabisa usiku ukifika anatoka chumbani kwake nini, anakuja kwa mchizi Farrell pale. Umeona? Anambembeleza nini, anapiga story pale. Mchizi Farrell anajidai ana wivu nini, mnamtosha sema kinachofuata ni kunyosha tu. Umeona, ni mikono kwenda mbele. Du, noma sana. Kesho yake asubuhi mchizi Farrell anaamka mapema kinoma. Umeona, anaingia jikoni anapika msosi afu anamleta pale pale mrembo, anakuambia nimekuandalia surprise, kumfungulia hivi chakula. Ndio kile chakula ambacho Pearl anakipenda kinoma. Anakaa pale chini gonga chakula hatari, anapiga chakula na enjoy kinoma. Sema sasa Pearl anamwambia ni mimi ninavyokupenda. Yaani unaweza ukaniambia tu leo leo mimi nitamwambia kaka afu naachana na Jason. Mchizi kusikia hivyo sema no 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 no. Usimwambie, usimwambie bado muda, please naomba usiseme kitu. Kila kitu kitakuwa sawa. Please naomba tulie tu. Kila kitu kitakuwa sawa sawa. Kula kwanza. Mchizi anaogopa we, Eric akijua sijui itakuwaje. Umeona bana? Wako jikoni pale wamekumbatiana afu Eric huyu hapa kwamba amesahau laptop, akifika pale jikoni mmoja alidai kwamba kiuno kinauma na tumbo. Umeona eh? Mwingine anafutafuta vyombo pale. Noma sana. Eric anauliza vipi blaza, una shida? Sema hamna, msuli tu umenibana. Haya poa, mimi naenda kazini. Umeona? Akitoka tu wanakumbatiana pale, kisi za kutosha, mara wanabebana wanaenda kunyoosha na migongo tena. Du, hawa watatoboa kweli. Sasa huko ofisini mzee Jason ikabidi amfuate pale mzee Eric, anamwambia bana kiukweli mimi sasa jibu lako mimi sielewi. Vipi sister yako anasemaje? Mbona kila muda bado ananitolea nje? Mimi nampenda kinoma Pearl. Please, yani kama ananielewa mimi nimuoe very soon. Eric anamwambia sikiliza, najitahidi kumweka sawa. Very soon akikubali mimi nitakualert tu, usijali wala nini. Sawa? Poa poa. Basi Jason anakubali lakini kwa shingo upande, no way out. Sasa wakati huo mapenzi yamemzidia kinoma Pearl bana, inabidi tu amchane ukweli wote mzee Jason. Anamweka pale chini, anamwambia Jason, mimi hisia zangu haziko kwako kabisa, ziko kwa mtu mwingine kabisa ambaye ni Farrell. Mchizi kusikia Farrell ndo anachukua demu yake kudadadadadeka, afu mzee Farrell na wasichana ni anawabutua kinoma. Basi Jason ile hali inamuumiza kinoma, maana hakutegemea kabisa kama mzee Farrell pengine angeweza kufanya kile kitu, afu moja kwa moja mpaka ofisini kwa mzee Eric kumchana ukweli wote, ambia bana mimi nilikuwa nampenda sana dadako na nilikuwa nataka kabisa nimuoe, lakini huwezi amini kuna mtu anatuharibia. Mzee Eric anasema nani tena? Hivi unajua kwamba dadako ana date na mzee Farrell pale ndani? Eric anasema unasema? Ndio hivyo, kama ulikuwa hujui ndio hivyo, mchizi Farrell anachukua Pearl, ndio maana Pearl mimi anitaki, anamtaka yule mchizi. Eric moto unawaka. Afu si anamjua mshikaji wake jinsi anavyonyoosha wasichana. Umeona ba? Eric ana mind kinoma sana. Akirudi nyumbani pale ni kesi baba. Kufika nyumbani kinachokuja kuonekana ni mabegi ya Farrell mwanangu yanatupwa nje pale. Haya, toka! Anafukuzwa mwanangu pale na mchizi Eric pale. Dade mwanamwombea msamaha, please kaka, please nakuomba, mimi nampenda huyu, nampenda. Mmoja we, acha ujinga pumbavu kabisa. Unamjua huyu? Humjui, acha ujinga, rudi ndani kwanza. Huyu rudi ndani. Huyu anakutumia tu, sio mtu, achana naye. Chizi Farrell mwanangu hana namna ya kufanya, inabidi tu aangalie pale nini kinachoendelea. Umeona? Hana la kujibu, kashazingua tayari. Mchizi anakasirika kinoma Eric, yani ana mind kinoma, anaingia ndani anamwambia sikiliza blaza, yani mimi nisikuone karibu na rafiki yangu, nisikuone karibu yangu na nisikuone karibu na dada yangu, nitakuua mwanangu. Sawa. Mchizi huyo anaingia ndani, mchizi inabidi achukue mabegi huyo kasepa zake. Umeona bwana? Haya, sasa kule ofisini inabidi amuite mzee Jesse, anamweka pale chini, anamwambia sikiliza Jesse, ni mwanangu, nimeamini kweli. Kweli kile kitu ni real kabisa. Ila sasa naomba unipatie muda, mimi nahakikisha nitaweka mambo sawa kabisa. Sawa brother? Yani kila kitu kitakuwa poa. Jesse ana mind kinoma, sema tu ndo hivyo mwanangu, hamna namna. Wivu. Demu akukubali tena, hamna namna. Alafu mchizi anayechukua ndo hivyo. Sasa mzee Farrell inabidi amuite Jason pale, amweke chini aanze kuongea. Sema Jason yani anaongea kwa hasira kinoma, kachukuliwa mwanangu mrembo wake. Mimi mwenyewe ninge mind, si unajua bana. Mzee Farrell anamwambia sikiliza mwanangu, yani kiukweli kwanza I'm sorry nimekufanyia hivyo, lakini kiukweli mimi binti nampenda, nimetokea kumpenda. Kati ya wanawake wote ambao nimepita nao, lakini yule nimetokea kumpenda for real kutoka moyoni. We. Jason kusikia hivyo kwa hasira kinoma, mwanangu anamwangalia, afu huyo anaamka, huyo ana sifa zake mwanangu, aongei hata kitu. Sasa mzee Farrell anashindwa kuelewa pale, anatulia pale, anajiuliza sasa mwanangu nimefanyaje akia nani? Umeona? Mzee Jesse inabidi aje sasa kwa Pearl pale kumuulizia kiukweli ukweli, yani kumuulizia for the second time, hivi Kweli kabisa umeamua kuniacha na unampenda Pharrell, si ndio? Demu anamwambia bwana, kiukweli kabisa kutoka moyoni, yani wewe unisamehe tu, lakini mwisho wa siku mimi moyoni mwangu na hisia zangu zote zipo kwa Pharrell. Kwa hiyo mimi niwie radhi sana kwa sababu nimekukataa na sina hisia kwako, lakini mimi nampenda sana Pharrell. Mwanangu inamuumiza kinoma Jason, sema ndo hivyo, hamna namna, mtoto kashapenda kwingine. Haya, mzee Jason moja kwa moja mpaka ofisini kwa mzee Eric. Anafika pale inabidi amchane tu mzee Eric, anambia bwana Eric, kiukweli mwanangu nimefuatilia vyote, nimeongea nao wote, lakini kiukweli kabisa Pearl mdogo wako anampenda Pharrell. Yani hilo kabisa, yani ukawa ukijua. Licha ya hivyo Pearl ni mtu mzima, anaweza kuamua kuchagua aina ya mwanaume ambaye anataka kuwa naye. Umeona, huwezi kuforce mapenzi. Kama amenikataa mi fresh, haina noma. Hiyo nimeumia kwa muda, lakini maisha lazima yaendelee. Eric hataki kukubali. Umeona? Si anamjua rafiki yake jinsi alivyokuwa, anavyopita na wanawake. Umeona bwana? Akirudi nyumbani mwanao kamchunia mdogo wake. Hataki kula, hataki kumwongelesha, kila kitu hataki. Basi dem ni kulia tu, no way out baba. Sasa siku moja mzee Eric yuko pale nyumbani anacheki movie nini, anasikia mlango unagongwa, kwenda kufungua, Jason huyo hapa ne, wanasalimiana pale, wanaingia ndani, wanafurahi kinoma. Kwa nyuma mzee Pharrell mwanangu naye amekuja. Eric kumuona mwanangu anaanza kumind, bwana anataka kumvamia pale. Mzee Jason anamwambia sikiliza bro, sikiliza, tulia tulia mwanangu. Umeona, anaanza kumtetea mchizi sasa. Mzee Jason anamtetea Pharrell, anamwambia sikiliza bwana Eric, tulia kwanza. Unajua haya mambo ya hasira hasira, mimi ndo nilikuwa natakiwa niwe wa kwanza kabisa kukasirika kwa sababu ni mrembo wangu nini amechukuliwa. Sema mimi nimeamua kuelewa situation nzima. Unajua huwezi kuforce mtu kabisa mtu kupenda yani. Umeona eh? Kwa kama vipi bro, hebu elewa, tulia kwanza, tusikilize jamaa anaweza kusema nini. Afu sisi ni washikaji, sisi ni washikaji, mtulia mwanangu Eric. Da, Eric sasa kusikia ile maneno inabidi atulie mwanangu, anamweka pale chini mchizi naye anaanza kujitetea. Mwanambia brother Eric bana, kiukweli da bana unisamee sana, ila kiukweli dada yako mimi nampenda. Najua itakuwa ni vigumu wewe kuamini. Mchizi anatikia ndio, mpaka sasa hivi sikuamini. Wewe unafikia na kuamini? Ulivyokuwa unalala na wanawake wote wale, unafikia mimi sasa hivi nitakuamini? Si unaweza kumfanyia hivyo hivyo dada yangu? Ambia no, hapana, mimi dada yako nampenda kiukweli mwanangu. Umeona eh? Wanapiga story mpaka usiku nini. Basi bana, sasa siku mbili zinapita hivi. Yani Pero mwanangu hataki kuelewa, ni kulia tu kila akimwona kakake ni kumweka pale chini, ambia sikiliza brother please, nakuomba, yani nakuomba kubali mimi na Pharrell tuwe wapenzi. Brother anasema sikiliza, yani juu chini Pharrell hawezi kukuoa mimi, labda uchague mtu mwingine. Mbali na hapo mimi naye hatuwezi kuelewana. Mbali na hapo wewe sio mdogo wangu, Pharrell au mtu mwingine. Pere kusikia vile kwa sababu anampenda mchize kwa machozi mengi sana anamwambia sikiliza kaka, yani kwa yote uliyosema labda Pharrell au mimi nife, kiukweli mimi nitajua. Mchizi kusikia hivyo naambia ndo hivyo, kama vipi utajua mwenyewe bana. Umeona? Baadaye baadaye kuna mchizi anakuja hapa na ndo nimekuchagulia, kwa kama vipi jiandae. Kweli mwanangu, muda fulani hivi mchana inafika, anasikia mlango unagongwa, kwenda kufungua hivi, hey, mchizi kugeuka, Pharrell huyu hapa. Du, umeona eh? Hey, demu anashangaa pale, macho anamtoka kinoma. Mchizi Pharrell nice, unajua wamemisiana eh? Wamemisiana pale. Kugeuka nyuma Eric huyu hapa, tabasamu kinoma, yuko na mzee Jason kwa mule ndani, umeona eh? Kumbe mchizi Eric bana alishakubali, kwa anataka amtesti tu mdogo wake kuona kweli anampenda mchizi Pharrell au ni mizinguo. Umeona bwana? Basi mzee Pharrell pale wanakumbatiana nini? Wamemesiana mwanangu. Wanaingia mpaka pale ndani, wana wanapeana salamu nini, afu mchizi Pharrell amekuja na champagne moja noma sana. Wanasalimiana pale, afu baada ya hapo ana pop champagne, afu mzigo ndo mwisho hapa. Umeona bwana? Sema unajua nini mwanangu, hii ni Foflix. Sikiliza tukusimulie story kali hatari. Chao.